Hello, naitwa Sara Bonge. Ninaabudu Mlima wa Moto kwa Askofu Rose Mgeta. Wamekuandalia kongamano zuri sana linaitwa WOCA. WOCA ni Women for Christian Alliance. Kongamano hili si tu la mwanamke. Kongamano hili linamhitaji kila mmoja kwa sababu kama elimu wanasema, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha taifa zima. Vivyo hivyo, mwanamke akipona anaweza kusimama vizuri sana katika kuombea familia, kuombea mme, kuombea watoto, kwa sababu ndio aliyepewa kubeba mtoto ndani ya tumbo lake miezi 9. Kwa hiyo hili kongamano si tu kwa wanawake, mabinti mnakaribishwa, wababa mnakaribishwa, kila mmoja, dini zote. Maana usije tukasema mimi sasa sio Mkristo itakuwaje? No, unakaribishwa kila mmoja, kwa sababu mwanamke haimaanishi tu ni Mkristo, haimaanishi tu ni wa dhehebu fulani, ni wa dini fulani. No, mwanamke ni mwanamke. Usipange kukosa kuanzia ya mwezi huu hapa wa 9 mpaka mwezi wa 10. Kumbuka kongamano hili linafanyika mara moja tu kwa mwaka. Na katika hili kongamano sio tu mambo ya imani, kuna ujasiriamali, kuna biashara, kuna kazi, yani kuna vitu vingi sana humo ndani. Walimu kutoka sehemu tofauti tofauti watakuwepo. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi sana ya kujifunza, usitamani kukosa. Ukisikiza Praise Power 99.3, 99.3 utaweza kupata habari nyingi na matangazo mengi. Pia unaweza ukaendelea kupata taarifa hizi za kongamano la WOCA kupitia Ebeneza TV ambayo utaipata Star Times 129. Tutaenda kukuhabarisha hapo, ni vizuri. Binafsi mimi Mungu alinitendea. Kwa hiyo nilipohudhuria mwaka jana, Mungu alinitendea mengi, maana nilikuwa tu ni mnyonge, naona kama yani sifai, najiona kama yani mimi si chochote, lakini kupitia hicho nikafunguliwa, nikaona kumbe mimi ninaweza kufanya mambo makubwa. Lakini pili, nilichokuwa nikikifanya, nilikuwa tu ninafanya mradi napata chochote kitu, lakini kwa sasa hivi ninafanya nikiwa na picha kubwa mbele yangu. Kingine kikubwa zaidi, nimeweza kumtumikia Mungu. Kwa nilikuwa naona kama kuna watu fulani tu wanaweza kumtumikia Mungu, kumbe hata wewe unaweza kumtumikia Mungu. Ungana na sisi, utafurahi sana. Kongamano la mwaka jana lilikuwa na shuhuda nyingi nzuri sana. Kuna watu walifunguliwa akili, yaani kuna watu unajua walikuwa na pesa lakini hawajui wafanye nini. Hakika walileta shuhuda nzuri baada ya hili hapa kongamano. Kwa hiyo hata hili pia usipange kukosa, maana yamkini una namna ambavyo unafanya, lakini ukija kujifunza utafanya kwa ubunifu zaidi na kwa uweledi zaidi na utafika mbali zaidi. Kuna mwingine tu ni hofu, anaona ni mimi ni nani, ninaweza kweli kuwa mtu yoyote katika huu ulimwengu? Unaweza. Kikubwa zaidi, ungana na sisi katika kongamano la WOCA. Utafunguliwa, wewe ni wa thamani, wewe unaweza kufanya mambo makubwa, ila tu shiriki pamoja nasi tujifunze, halafu utatupa majibu mazuri. Wengi wameweza kutoa shuhuda nyingi, na ukiendelea pia kusikiliza vituo vyetu Praise Power Radio, ukiendelea kusikiliza pia Ebeneza TV, utakutana na hizi shuhuda, hakika hautajuta, utaenjoy.